Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sawa. Ndio.
Umekula nini?
Ndio.
Wakati gani?
Sawa.
Kiasi gani? Na hiyo misuli imefanya nini?
Akifanya kwa utaratibu sahihi.
Hayo mapepo kufyatua yale mauvimbe ya kwenye kizazi ndio fibroid.
Sawa.
Kuna mengine yanaweza kakaa kwenye ukuta wa kizazi kabisa au nje.
Sawa.
Ndiyo, yana aina zake hayo.
Ndio.
Mwanamke aliyekuwa mwembamba akaanza kutumia majira au akala ovyo ovyo, vitu vyenye sukari sana, vyenye wanga sana, halafu anakunywa tu pombe, Anapiga tu pombe, Huyo chifu anashtukia tu baada sasa na hika Akishafura hivyo fibroid chifu, Wewe wanasumbuka hao, ni hatari.
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa. Alkoholi. Aka alkoholi. Amefura. Umo ndani. Kupambana.
Sema ultrasound, Nipigeni ultrasound jamani, nina uvimbe kwenye kizazi.
Ni kuskani tu.
Sasa wewe ule uvimbe kwenye kizazi ule umeletwa na nini? Unakuta ni lifestyle.
Style.
Ndio chifu.
Aliyokuwa naishi.
Ehe.
Ndio.
Hasa sasa inaendana na mvurugiko wa homoni.
Homoni.
Kwa hiyo kuta mtu sasa hedhi inaanza kumsumbua sasa.
Ni kuhangaika.
Unapata na maumivu kabisa, yani damu wakati mwingine za kule zile spots nini, pain inakuja, hedhi inavurugika nini, kubeba mimba na penyewe inakuwa nini, Ni changamoto.
Ndio. Sawa. Vurugika. Ni mtaa. Hapo imeisha.
Kwa hiyo sasa yule unakuta yuko busy tu, fibroid jamani, wameniambia na fibroid jamani, ni dawa zipi za kuyeyusha fibroid jamani?
Fibroid. Vimbe.
Yeye mwanamke asijue kwamba fibroid inaletwa na lifestyle Ndiyo chifu.
Aliyoishi. Ndio.
Ndio maana sisi hapa kwenye kliniki ya Kimungu tunataka tumtrain mwanamke lifestyle.
Ndio. Ambayo Ndio.
Hii kanuni ya effective diet. Mtu asije kafikiri eti ni huu unga peke yake au akaka pressure masala huyu asali mbichi. Ni vitu vingi Si ndio?
Unavyovifanya siku nzima.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sawa. Ndio.
Umekula nini?
Ndio.
Wakati gani?
Sawa.
Kiasi gani? Na hiyo misuli imefanya nini? Aone sasa
Akifanya kwa utaratibu sahihi.
Hayo mapepo kufyatua.
Imeisha.
Sisi tuko hapa Misikelo Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania.
Ndio.
Unaweza kufika kwenye ofisi yetu pale Tip Top Manzese, Dar es Salaam. Bye friend. Stay healthy. Be productive.